Niko na taarifa kutokea kule Same hapa hapa Kilimanjaro kutokea Tanzania kutokana na miili ya watu 36 kati ya 42 ambao waliweza kufariki katika ajali ya barabarani ya wilayani Same mkoani Kilimanjaro ambayo iliweza kutokea Juni 28 mwaka 2025, ambayo pia iliweza kuagwa siku ya jana katika viwanja vya hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini KCMC mkoani Kilimanjaro, ndiko ambapo miili hiyo imeweza kuagwa. Sasa kampuni ya Channel One ambayo pia iliweza kutokea Moshi kuelekea Tanga na basi dogo la Costa kutokea Same Moshi ambapo pia iliweza kugongana uso kwa uso katika eneo la Sabasaba kata ya Same. Kwenye mgongano huo magari yote yalishika moto huku abiria wengi wakikwama ndani ya magari hayo kuweza kushindwa kutoka kabisa, kwa sababu huwa inasemekana kwamba vitu kama hivi vikiweza kutokea mara nyingi milango ya magari huwa inaweza kujiroki, so inawezekana pia watu wengi kushindwa kuweza kutoka ndani ya gari hizo. Sasa kwanza na ripoti ambayo pia ziliweza kutangazwa, idadi ya vifo zilikuwa ni 36 hadi 37, huku kuna majeruhi 23 hadi 30 ambao pia waliweza kuripotiwa. Baadaye idadi rasmi ikaongezeka na kuwa vifo hadi 39 na hadi sasa ni vifo 42 ambavyo vimeweza kuripotiwa baada ya wengine kuweza kupoteza maisha huko hospitalini baada ya kuweza kutolewa katika ajali hiyo. Serikali pia iliweza kuanzisha upimaji wa DNA ili kuweza kutambua miili hiyo ili kuweza kupata utambulisho na iweze kuwezekana kuweza kurudishwa majina ya marehemu kwa familia zao kwa heshima. Sasa aidha, naibu waziri wa mambo ya ndani Dr. Daniel Sillo aliweza kutembelea hospitali ya Same, Mawenzi na KCMC kuweza kutoa pole kwa majeruhi na familia walioathirika na ajali hiyo na vifo kuweza kutokea huko Same. Sasa rais wa serikali ya Tanzania nikimaanisha Samia Suluhu Hassan ameweza kutuma salamu za rambirambi akinukuliwa akisisitiza umuhimu wa kufuata sheria za barabara na uangalizi madhubuti wa magari ya abiria. Ajali hii pia ya moto lakini pia kuweza kusababisha ambayo pia imeweza kusababishwa na mgongano wa mabasi hayo mkali, pia ilikuwa ni tukio la kuweza kutisha kwa sana kwa Same na jamii ya Tanzania. Idadi ya vifo sasa imeweza kuthibitishwa kuwa ni 42 huku miili ikitambulika kupitia DNA. Je, kumekuwa kuna taarifa tofauti tofauti, lakini pia kwa upande wako ni kitu gani ambacho pia uliweza kukifikiria kutokana na vifo vingi sana kuweza kutokea? Ajali imekuwa ni kubwa, vifo vimekuwa ni vingi, watu wengi wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti kutokana na vifo hivi, kutokana na msimu ambao tuko nao. Drop comment yako hapo kutokana na kile ambacho unahisi kimekuwa kimekaa sawa au hakijakaa sawa katika kuweza kuaga miili hii huko Same mkoani Kilimanjaro. Watu wengi wameweza kupoteza maisha, takriban watu 42, so tuweze kuwaombea waweze kufika salama huko mbinguni, lakini pia watu wengi wameweza kuwa na maoni tofauti tofauti kutokana na situation ambazo pia zimeweza kutokea na jitihada kubwa kabisa serikali iweze kufanywa ya kuweza kupimwa kwa DNA ili kuweza kupata utambulisho au kuweza kuwatambua watu hao ambao waliweza kupata ajali katika ajali hiyo ambayo ilitokea huko Same Kilimanjaro. Drop comment yako hapo, utakuwa umefanya poa zaidi. Take love for this. Ciao.